Bwana ni chanzo cha maarifa. Mungu atakupa ufahamu na ni lazima utoke, maana ametuahidia hapa kwamba tutamiliki malango ya adui, adui zetu wasitutishe, maana tumembeba Yesu, na kama tuko ndani ya Yesu maana yake tunaweza kuendelea. Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa Mungu. Mbinguni tunakwenda, lakini lazima twende. Hata Waisraeli wakasema hatuachi hata kwato, dhahabu na mifugo yetu tunaondoka nayo. Kwa hiyo ni lazima ujipange kwenda vizuri, lakini lazima ufanye kazi. Pokea maarifa ya kazi haya, pokea ufahamu wa kazi hizi, halafu uanze kufanya kazi kwa hekima, kwa maarifa, ili usonge mbele. Amina. Tunafundishana kila siku hapa eti wewe ununue kwa mpendwa. Sasa wewe kama kitumbua kinafanana na shilingi 5 ya zamani, halafu eti Bwana Yesu asifiwe. Nitapiga tu Bwana Yesu asifiwe, halafu najifanya kama na ratiba zingine. Kweli kabisa nikisha kutega mgongo nitaenda kwenye kitumbua cha raundi, maana kimetengenezwa vizuri. Haleluya. Lazima tutumie maarifa. Haleluya. Yaani una ofisi, unakuwa kuna ofisi umevimba kama koboko. Yaani hata ile karibu tu ya kwanza kama hutaki. Karibu mteja. Na kuna mwingine anakuuliza unataka nini? Yaani ana maarifa na kile anachokifanya, alafu ananitisha na Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yaingie ndani ya kimungu ya kusaidia kuhama sehemu moja kwenda sehemu
Kuna lugha nzuri nzuri kidogo tuijue. Sasa
Nasema utumie na kaluga kazuri kazuri ili uende. Nauza mchele umevaa sura gaidi. Wanasema shikamoo kaka jambazi. Na mimi sio jambazi, nauza mchele. Yaani mtu utakuja kununua mpaka ajipange kwamba hapa nitauziwa au siuziwi. Alafu nakuja kulalamika hapa. Pokea maarifa na ufahamu wa kazi hizo, maana kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Na mimi nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini? Maarifa. Kuwa na maarifa juu ya kile unachokifanya. Lakini pamoja na maarifa hayo, kamdomo. Kamdomo. Kamdomo mama, punguza kamdomo baba. Punguza, watu wanakupimia tu hapo. Haleluya. Kusema bwana niko nakusanya kusanya hela zangu niziweke M-Pesa hapo. Zikishafika tu Jumatano ninaenda. Huyo huyo anasema bwana Jumatano atasafiri kwenye mchomoko. Mwaini pale Lwekubo pale hukatizi. Alafu nakuja hapa nimejaribiwa na shetani, mtaji wangu umeenda. Yaani anakujaribu wewe. Ayubu alijaribiwa, alikuwa na fedha nyingi. Sasa wewe unajaribiwa una nini? Hivi unaelewa hii kitu? Mungu anaposema hivi, mwenye nacho ataongezewa na asiye nacho atanyang'anywa. Sasa hebu angalia hayo maandiko hapo. Unajua unaweza kufikiri kwamba wamekosea. Yaani mwenye nacho ataongezewa, asiye nacho atanyang'anywa. Sasa sina, unaninyang'anya nini? Hivi unaelewa hapo? Asiye nacho atanyang'anywa hata kile anachofikiri anacho, si ndio? Sasa sina, unaninyang'anya nini? Yesu pale alikuwa amezungumza fasaha wala hajakosea Kiswahili. Alikuwa yuko vizuri kabisa. Wewe unayefikiri kwamba huna, atanyang'anya maarifa. Kama ulikuwa unakaa kwenye kiti cha plastiki, anakurudisha chini kabisa kwenye kigoda cha misumari na mabanzi, kwa sababu ndiko ambako umetamani wewe kuwa. Ndipo maandiko yanaposema. Manake kama ulikuwa nacho hata kujikimu tu wewe, anakuongezea na mizigo mingine ya homa, malaria, kikohozi na nini, vyote vinarundikana ndani kwa shakoo, zinarundikana pale, zinapitia na kile ulichokuwa umefikiri kwamba umetunza akiba na chenyewe kinaenda, kwa sababu umekosa maarifa ya kuchemsha maji, umekosa maarifa ya kula vizuri. Yaani mtu anajibana, unajibana mpaka kwenye hivyo, unaelewa hapa? Yaani kuna watu wa baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Wa baba, Bwana Yesu asifiwe sana. Ukipata fursa ya kula, kula. Kula kabisa, yani unakula kabisa. Maana baba hana urithi. Hawa mama zetu kama mnavyojua, anakuambia wewe ukifa hawa watoto utaniachia, utaniacha wapi? Yaani anajua utatangulia tu wewe. Yeye atabaki na watoto. Hawezi kusema mimi nikifa atakuachia wapi. Kwa hiyo baba ukipata neema kula kabisa, kwa sababu wao hata kwenye fahamu zao wanajua tunatangulia. Hii kiwanja hamna kuuza, ukifa huu uniache mimi niko nahangaika na watoto. Sasa unakuta mtu anajinyima mpaka chakula, anajinyima mpaka hata kula, hawezi kula vizuri. Kula vizuri, akili ifanye kazi, maarifa yakae vizuri, ili upate akili ya kutafuta na kupata. Haleluya, haleluya. Ni Naangalia ushuhuda wa mchungaji mmoja. Huwa sipendi sana kutoa sana. Kuna namna ambavyo unatusaidia. Yaani tunajifunza vitu vikubwa mno. Sema tu basi, wanasema nabii akubariki nyumbani, lakini kuna vitu vikubwa sana. Juzi pastor anafundisha hapa anasema wewe kuna maombi ya kichungaji na maombi ya kishirika. Mchungaji mmoja akaenda tatu kavu. Tatu kavu. Hakuna maji, hakuna chakula, yuko mlimani, akaomba, akaomba siku tatu kavu. Alipozimaliza zile tatu kavu, anashuka mlimani. Shetani ni mdanganyifu sana. Wakati anashuka mlimani kutoka kwenye maombi, akakutana na mti wa maembe machanga. Maembe machanga. Sasa kwa sababu hana maarifa kwamba kwenye maembe machanga kuna asidi mle ndani, kuna asidi mle ndani ya maembe machanga, akajifanya nini mama mjamzito, akayatandika wakati ametoka mlimani kwenye maombi. Jioni walitandika makapeti. Unaiona nguvu ya maarifa? Unaiona nguvu ya maarifa? Kwa hiyo huwezi kufakamia tu kitu kwa sababu kuna siku tatu hujala alafu unakula maembe mabichi. Lazima yakakatekate utumbo wote, yaharibu. Ni kwa sababu gani? Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yatafute maarifa kanisani. Unapoelekezwa shika hiki kikusaidie kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na wala hatujidai, hatujivuni, tunakusaidia, tunajifunza wote kwa pamoja, yanatusaidia. Mimi nisingekuwa na mashine ya mchele kama pastor asingefundisha hapo. Na sikuwa nafundisha, hata hela sikuwa nayo. Lakini hivyo koma, yani washirika kabisa, kanisa zima, hata mwenye mashine hamna, msumari huo kaniingia. Kaa na familia. Sasa unasemaje hii Jamhuri ya Muungano wa Magese? Tukae pale. Piga jamhuri yetu pale, sema tunakomaa. Lakini maarifa yale niyapata wapi? Ndani ya kanisa. Na ndio maana nikasema hapa kikomakoma hatutoki. Yaani kama unafikiri kwamba kuna namna unaweza ukanichanganya, kuna namna fulani unaweza ukaniingia matatizoni, yaani ukanijaribu eti nihame hapa, hatutoki. Yaani tungetoka zamani, sio kesho wala leo, kwa sababu tupo leo tunaendelea, hatubanduki ngo. Yaani mtu akija kukuambia sasa hivi, oh, mara pameendaje, kanisa limekosa upako, mara sijui nini, mwambie huo uliomo unanitosha, kuhama sihami. Haleluya. Sasa mtu mmoja anaenda kwa mtu anamwambia usihamie mle, mle mnamo upako. Wewe nenda kanisa fulani fulani, akamuelekeza mle usihamie kabisa mle. Alafu yeye yuko humu kanisani, tunasali naye mpaka leo na kesho tunasali naye, lakini anamwambia yule asije humu. Msiwe kama watoto wachanga. Sawa? Haleluya, haleluya, haleluya. Huyo mshirika uliyemkatilia asije humu. Ikitokea ikawa kinyume na mapenzi ya Mungu, utadaiwa damu yake, maana ulipaswa wewe pambiza. Sawa? Pambiza. Kama ni pabaya sasa si ndio uondoke. Mbona wewe umo? Yaani ni zile salamu za Kisukuma za walima ngoma Kisukuma. Ukikuta wanalima kuna ugali mkubwa pale, utaona anakuambia karibu, karibu, karibu. Unaona sasa wewe utasikia sauti ya karibu, lakini mkono unakuambia karibu. Unaona? Karibu. Sawa? Yaani wewe usipokuwa makini huwezi kuelewa kama wanakufukuza. Wako wanakula pale. Pole na kazi, kazi nzuri zinaendelea. Tuko tunakula, karibu, karibu. Wewe unafikiri unaitwa, kumbe unaambiwa nenda hapa wewe. Ukija kula hapa lazima ulime. Kwa sababu hiki ni cha walimaji. Wewe haujashika jembe. Kwa hiyo tuwaambie watu waje kwa Yesu. Tusiwaambie watu pamba ngoma unapambia kwako. Kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Maarifa sasa nimekuambia yako hapa. Wewe njoo tulie hapa tujifunze pamoja. Mbinguni tutaenda na duniani tutatawala, kwa sababu anasema Mungu ametupa kumiliki malango ya adui. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda wangu ni kama unakimbia, lakini Mungu ni mwema sana. Kwa nini hatumiliki? Kwa nini hatumiliki? Nisomee kitabu cha mwisho kama itawezekana, nitaangalia saa yangu hapa. Hebu soma Amosi 1:9. Amosi 1:9 inasemaje? Amosi 1:9 inasemaje? Sawa. Amosi 9, Amosi 1:9 inasemaje?
Amosi 1 mstari wa 9.
Naam.
Haya ndiyo asemayo Bwana, kwa makosa matatu ya Tiro.
Haya ndiyo asemayo Bwana. Kwa jaenda hiyo. Yeremia 1:10 linasema, angalia, nimekuweka leo wewe sasa, nimekuweka leo, unajisema mwenyewe, nimekuweka leo.
Neno la Mungu linasema, angalia, nimekuweka leo Angalia, nimekuweka leo
Angalia, nimekuweka leo Magese juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda.
Kuna mtihani hapo. Yaani Mungu amekuweka wewe juu ya mataifa ili kung'oa. Jamani, wangapi washalima mihogo huko? Waliowahi kulima mihogo? Wote, si ndio? Niambie kung'oa mhogo ambao una mihogo kama 10 kule chini. Unang'oaje? Yaani una mamizizi kama 10 hivi. Na unajua mimi kwanza mti ule wa mhogo lazima ukate kidogo upungue, sawa? Halafu unakanyaga vizuri kwa kisigino, si ndio? Halafu unavuta pumzi, unakamata lile, unajikunjua sasa, si ndio? Kung'oa falme sio rahisi rahisi tu. Kama unang'oa kakaranga, ninang'oa. Wewe. Kung'oa ni issue. Ili kung'oa, sawa, na kubomoa, hatubomoi hivi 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 hivi, halianguki hivi. Yaani kubomoa hapa ni kupiga kweli kweli. Yaani unaposema kubomoa ni kutumia nguvu ya ziada kubomoa. Kitu ambacho kimejengwa lazima utumie nguvu ya ziada kufanya nini? Kubomoa. Yaani nashindwa sijui nifafanueje hapa ili uelewe kwamba hujapewa kazi ya lele mama hapa. Na mtumishi wa Mungu alifundisha akasema kila kazi itapimwa. Yaani hauwezi kupimwa kwa kazi dhaifu dhaifu. Ili kung'oa, kubomoa, si ndio? Na kufanya na kuharibu. Huwezi kuharibu kazi ya mtu kirahisi rahisi. Yaani unaposema ninaharibu madhabahu za kichawi, naharibu madhabahu za kichawi, alafu kitoka hapa tena unaenda Kaugoro unapiga, sawa? Kabia unapiga, alafu kirudi ninaharibu madhabahu za kichawi. Hivyo unayajua yale majamaa? Au majamaa unaelewa, unayajua, unayasikia? Yale majamaa sio ya mchezo. Kwa hiyo ili kuharibu lazima uwe vizuri. Unapoingia kuharibu mahala ujiweke vizuri. Ninaharibu madhabahu za kichawi, unakuwa uko vizuri. Niliwahi kushuhudia Rulembela hapo miaka ya nyuma sana. Kuna bwana mmoja alikuwa wale wanaouzaga madawa yale, madawa ya wanatembea na magari, wanaweka madawa wanauza. Si ndio? Wanauza pale na maspika spika wanatangaza zile dawa. Akaja bwana mmoja, hamna kitu nyinyi mnatudanganya tu nyinyi. Kwani mna nini nyinyi? Hayo si makopo tu. Ni jamani, kwa macho yangu sio kusimuliwa. Nilimwambia unasemaje? Hem njoo. Akajichanganya akaenda. Alipofika pale nilimgusa tu hivi kidogo, halafu ikawasha redio. Nilivyowasha ile redio, alianza kucheza bongo mani. Sawa? Alafu likazima. Nilivyozima anaendelea tu kucheza. Yaani nimezima anacheza tu. Sawa? Alicheza. Hivi unajua kucheza mpaka jasho linakutoka. Sawa? Anacheza hatua ya mwisho kabisa sasa. Watu wanaanza bana muhurumie bana, sio vizuri hivyo, nini na nini. Akaguswa tena ndio fahamu zikaja. Ameshatepeta. Kwa hiyo unapobipu hizi issue usiende kizembezembe. Unapokwenda kuharibu kazi ya mtu lazima ujipange. Unaposema ninaharibu, wewe umesimama sawa sawa. Sasa umewekwa wewe leo ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuua. Hivyo wewe mwinjilisti, unajua hata kuua kuku tu jogoo lilokaa vizuri ni mtihani. Mpaka ukanyage, sio? Jogoo tu kulichinja kuliua mpaka ukanyage kichwa na mabawa unakanyaga vizuri. Na kama una kilo ngapi zile kilo hazipimiki kwenye mzani, unaweza kushangaa mkuto umedondoka. Ah, basi kwenye kuku tutoke, twende kwenye mbuzi. Kuiua mbuzi ni kazi rahisi. Wakupe tu mtihani hata uue hiyo mbuzi bila kisu. Kwa hiyo tunaposema kuua, maana yake unatakiwa kutumia nguvu za ziada. Sasa hiyo kazi umepewa wewe na mimi kwamba lazima tuende tung'oe mahala. Hatung'oi kirahisi rahisi, lazima tujiweke vizuri. Tunaposema tunaua falme za giza, lazima tuende vizuri vizuri, lakini tukishamaliza kuua tunajenga, si ndio? Halafu tunapanda upya, tunapanda uzima, sawa? Wamenuiza mambo huko mengi. Nisomee hiyo Amosi tumalizie. Mistari iko mingi sana lakini kwa sababu ya muda acha tuishie hapo tu kwa somo. Hebu soma hiyo Amosi niwaambie jambo moja zuri hapa.
Amosi 1 mstari wa 9.
Inasemaje?
Haya ndiyo asemayo Bwana,
Haya ndiyo asemayo Bwana.
kwa makosa matatu ya Tiro, naam kwa manne, sitaizuia adhabu yake isimpate.
Kwa makosa matatu ya Tiro na manne. Mungu mwenyewe anasema sitaizuia adhabu yake fanya nini?
Isimpate.
Isimpate.
Kwa sababu wameitia kabila nzima
Kwa sababu wameitia kabila. Tunaposema kabila ni kama kabila la Wasubi, kabila la Wasukuma, kabila la Waha, kabila nzima
katika mikono ya Edomu,
katika mikono ya Edomu, wala
wala hawakulikumbuka agano
hawakulikumbuka agano la udugu.
la udugu.
Tunajifunza nini hapo? Unaweza kujiona wewe uko salama leo, lakini acha nikwambie hivi, Mungu anasema hapa hatazuilia. Edomu maana ni ufalme wa giza huo, si ndio? Sasa hawa watu ambao waliungamanishwa kama ambavyo mimi na wewe tumeungamanishwa, pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Inawezekana kabla hujampokea Yesu kuna mambo ambayo familia iliingia na dini, iliweka makubaliano. Kuna mtumishi mmoja aliwahi kushuhudia hapa kwamba yuko pastor ambaye alikuwa na kanisa na kanisa lilienda vizuri na alikuwa na upako tosha tosha, upako wa kutosha, lakini aliposema anajenga nyumba ya kuishi, tulishuhudiwa hapa, aliijenga, ilishindikana. Kwa sababu gani? Kwa sababu wazazi wake waliweka nadhiri kwamba tufanye mengine yote, lakini kujenga nyumba ya kuishi hapana. Wewe una uhakika gani? Imesema nitawapatiliza Bwana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Manake kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ni wewe. Huyo wa kwanza unamfahamu aliingia maagano gani? Unafahamu alikubaliana nini? Inawezekana alicheza mabunungure, inawezekana alitambika, inawezekana aliweka maagano ambayo wewe pengine hata historia tu huna. Lakini Mungu anasema hatazuilia hilo lisikupate, kwa sababu yule mtu aliyeweka agano hakukumbuka mahusiano ya undugu, hakujua kwamba hii ninachokifanya leo kitaenda mpaka kwa kizazi cha nne cha watoto wangu. Kwa hiyo uliingizwa katika madhabahu hizo bila wewe kujua, au pengine kwa kujua. Hivi unaelewa kinachokisema? Kwamba usijione uko salama unapoingia kwenye kubomoa na kuvunja, ujue huko nyuma kulikuwa na changamoto. Nilikuwa kwenye mahala fulani kwenye msiba nikashuhudia mtu anasema, alikuwa anashuhudia kwamba kuna mti tena ni huku huku Biharamulo. Bibi mmoja anamwambia hivi, yani vijana wa siku hizi mmepitwa na utamu kabisa. Yaani siku hizi nyinyi mambo yenu, mmekosa, mmepungukiwa na utamu. Sisi miaka ya nyuma hapo kwenye huo mti huo tulikuwa tunaenda hapo, hata kama mvua zinanyesha tunacheza hapo. Yaani kwenye mvua tunacheza hapo. Sayansi yetu ilikuwa inaturuhusu kucheza hapo. Sasa nyinyi mmepungukiwa na hivi vitu, hamvijui jui. Yaani nyinyi hamna raha kabisa. Anashuhudia sasa wewe kucheza juu ya mti mvua inanyesha na mvua haikunyeshei ni kazi rahisi. Kuna maagano mazito pale yalifanyika. Kwa inawezekana na wewe umeingia kwenye maagano hayo. Uliingia pengine huko huko babu yako wa babu ya ngapi? Hayo ndio yanakuandama, na Biblia inaniambia hapa Mungu hata yazuilia hayo, maana wale waliingia mkataba, walisaini mkataba, na hiyo ndio nguvu ya mkataba. Mkataba hauvunjwi kirahisi. Unaangaliaga ngumi? Uangaliaje? Huyu anaenda mbinguni kesho. Mimi huwa naangalia. Niliangalia juzi kuna bondia mmoja mkataba huo kupitia babu zako huko, mkataba lazima ufuate. Unanielewa hapo? Uko salama wewe? Halafu uko salama? Au ndio ulikuwa unavunja kirahisi rahisi, tunavunja. Kuna mababu wana vyungu vinatokota eti. Kuna watu wana hirizi zinapumua. Halafu huyo ndio alikuwa babu yako. Kuna watu halafu huyo ndio anasema eti nimejitenga na ukoo huo, nimejitenga. Kirahisi hivyo, kirahisi hivyo. Mungu anasema hawezi kuzuilia hiyo kitu. Na ndio maana kuna watu hapa pengine hata wanaitwa wachawi, lakini hata kuroga hajawahi. Lakini kwa sababu ya lile agano, yani wanapoangalia kwenye darubini zake wanaona ule mtiririko ule kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Wanaangalia maana wameona kule ni laana ambayo inakufuata kizazi kwa kizazi. Wasukuma tunasema watu rahisi ulatulwa. Yaani ukipiga baba yako lazima na wewe upigwe. Ni vitu ambavyo vinafuata. Kama ulipiga babako ukakunja ngumi kabisa vimshua na kudunda, ukamdunda mshua, na wewe utadundwa tu. Maana hiyo ni generation, ni chain ambayo haikwepeki. Kwa hiyo kama wazazi wako waliingia kwenye changamoto hizo, hauko salama. Ni lazima tuje hapa tukatae, tung'oe kwa nguvu, tuvunje kwa nguvu, tuharibu kwa nguvu, tuue kwa nguvu, sio lele mama. Haleluya. Wangapi washachanjwa chale hapa? Sasa tulichanjwa tu afu tukatokako.
Sishatoka, nyosha tu mkono ambao ulichanjwa chale, tusalimiane tu. Sasa kama ulichanjwa chale, kwenye ule mkataba wa hizo chale ulishauvunja? Ulishauvunja? Bado unao. Hujawahi kuvunja wewe. Maana haijulikani pale kwenye chale mlikubaliana nini. Na maandiko yanasema tusichanjwe chale kwenye miili yetu, na hizi chale wanachanjwa kwa mambo ya wafu. Maanake unaungamanishwa na wafu. Yaani kama umechanjwa chale aina yoyote, wewe umeungamanishwa na wafu. Ndio Biblia inavyoniambia. Sasa unakuta mganga amejipimia, tulitopa zijipya, piga kifuani, piga mgongoni, anarudi usoni, tandika hapa. Kuja kwambia geuka na bwana, tandika miguuni hapo na mkono, piga. Leta dawa nyeupe nyeusi, changanya hapa, sema hapa bado kamoja nani, kunguta nyingine ya mbele hapa. Yaani umechanjwa chale za kutosha, lakini bado hujawahi kuzifuta. Zipo zimekung'ang'ania, maana huo ni mkataba. Umesaini mkataba ambao hauvunjiki kirahisi. Ni lazima uje hapa ung'oe mkataba huo. Mwambie Yesu, ninavunja mkataba huu, ninauharibu mkataba huu, ninasambaratisha mkataba huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chale oye. Kama una machale hayo leo inatakiwa uje ugalagale hapa. Kama una machale uje hapa uvunje. Msomaji, samahani, muda unaenda, lakini hebu nisomee tu mstari, wasije wakasema kwamba haya anayasema tu huyu kwa sababu anayasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nduke tu hapa nikimbie kitabu cha, angalie hapa. Hebu nisomee nani Mambo ya Walawi 19:28. Uone hapo. Mambo ya Walawi 19:28 nasema 18:28 nasemaje hapo chap chap. 19:28.
Mambo ya Walawi 19:28.
28.
Neno la Mungu linasema, msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu,
Ndiyo. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala
wala msiandike alama miilini mwenu.
vijana we piga tattoo, unasema mimi namchora nani hapa? Chora nani, unabandika, unakuta mtu amejichora vya kutosha. Si hii ni ina tu, hii ni ina tu, unabandika umejichora chora. Sema usichore mchoro aina yote, maana unaingia kwenye mkataba, unaweka mkataba huo, unapiga chale na wafu. Ndio maana utasikia roho ya babu yako inataka jina, sijui roho ya babu inachomoka. Uliingia mkataba mwenyewe pengine kwa kujua au kwa kutokujua. Lakini leo tunatakiwa kuivunja mikataba hiyo. Lakini tunaivunjaje? Ni kwa maarifa. Ni kwa maarifa haya tunayoyapata. Maana pengine ulikuwa umekaa tu haujui kwamba nilishafungwa na mkataba. Na ndio maana utajikuta unaota mandoto ambayo hayaeleweki. Yaani wewe mwanamke wa miaka 60 bado unaota unasoma darasa la 7 eti na rafiki zako unafanya mtihani. Umekomaa kabisa na mtihani huko unajibu maswali ya kuchagua. Haleluya. Alafu unasema uko salama. Ni kwa sababu umefunga mikataba hiyo. Mababu kule, idara hiyo ya mizimu inakufuatilia. Idara hiyo ya mizimu inakufuatilia. Lakini Mungu amesema katika kukubariki nitakubariki. Yako magonjwa yamekung'ang'ania sio kwa sababu ya nini? Ni mikataba hiyo. Ukoo wetu sisi tunaomba utupe hiki, lakini ukoo wetu mwanzo mwisho tutakuwa tunakufa kwa pumu. Sawa? Manake watoto wote pumu lazima zipambane nazo. Hiyo ni roho, magonjwa ni roho hizi ambazo kwa vyovyote haziji hivi hivi. Kuna maridhiano kule yalifanyika ambayo wewe unayajua au huyajui. Sasa ukichukulia kirahisi rahisi unapata changamoto sana. Lakini leo tuko ndani ya ibada tunapeana maarifa kwamba inawezekana kweli niliingizwa huko nisikokujua. Uko ndani ya ukoo ambao wakifikisha miaka 40 tu lazima waachike. Yaani hakuna mwanamke aliyeolewa akafikisha miaka 42. Ikifika 30 na tu vurugu zishaanza. Mbona kijiko kimepotea? Sahani haionekani, vyombo kwenye kabati havieleweki. Mbona maji uchemshi? Yaani ni shida. Hata kama mwanaume umeoa ukawa na Roho Mtakatifu, ndugu yangu utamwacha tu. Anakufuata, nipige, nipige uone. Anakugusa mpaka na bega, nipige, nipige sasa wewe si ndio mwamba, niguse uone. Yaani utapiga tu na ukimgusa hapo ameondoka, kwa sababu ni maagano kwamba miaka 40 hauvuki.
Kunena kwa lugha utanena, lakini mkataba uko pale pale. Nimechoka mimi, napiganaga raundi 6 tu, mkataba unasema 10. Jamani, mimi nakimbiaga mwisho kilomita 1, wewe umesaini mkataba hapa ni kutoka hapa mpaka Nyabusozi, twende. Ulimi unataka kudondoka, twende. Maana mkataba ndivyo unavyosema. Sasa tunatakiwa kuvunja mikataba hii, tukatae mateso haya, maana Mungu si muongo, amesema hapo mwenyewe, katika kukubariki nitakubariki na tutateka malango ya nini? Ya adui. Lakini madhabahu hizi lazima tuzivunje, lakini hatuzivunji kilele mama lele mama. Mungu wa mbingu na nchi awabariki sana na awasaidie kwa hatua hii. Amen.
Amen.